بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا سيد المرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وأصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kuanzia sasa ni tarehe 12 ya Rabiul Awwal, alfajiri kama leo ndio alizaliwa Habibu Rahmani Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neema kubwa sana iliyopatikana kupatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe alisema, innama ana rahmatun muhda, mimi ni rahma iliyotolewa ni kama zawadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona yale yanayotokea, dhulma, kuuana, watoto wa kike kuzikwa hai na zinaa na khamri na mengine, watu mpaka uchi walikuwa wakitufu Kaaba na miungu karibu 360. Baada ya watu takriban Madina, Aus na Khazraj, kabila mbili, miaka mingi sana kupigana, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Amul Fil mwaka wa 570 ama 71 wa miladia ndio alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuzaliwa kwake yalionekana mengi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuliyaeleza kwa urefu mwaka uliopita, tumerekodi pia. Insha Allah leo tutazipitia kwa haraka. Hatuwezi kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam haki yake, tukamzungumza mpaka tukachoka, utakuwa hukumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haki yake. Lakini inshallah tutatabaruku leo kiasi ya leo, ile darsa yetu ya Bidayatul Hidayah tumeiweka inshallah kando, tumzungumzie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaona yanayotokea dunia mzima, anazungumziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taeleza sababu gani iliyozungumziwa, taeleza ile reaction iliyopatikana, taeleza kwa nini twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi kwa nini tumpende, na tukimpenda twapata nini? Matunda ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndio tutakuwa tunaeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada kwamba yeye ni mfano wa yatima. Babake kabla hajazaliwa alikufa, akifika miaka 6 mamake amekufa. Mamake alipokufa babu yake akamchukua kumlea miaka 2 peke yake, na yeye pia akafa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mfano bora wa mwanadamu kwa upande wowote. Ukija kumwangalia kama baba ni mfano bora, ukimwangalia kama kiongozi ni mfano bora, ukimwangalia kama mume na kwa mke wake ni mfano bora, ukimwangalia na sahaba zake ni mfano bora, jirani ni mfano bora. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mfano mwema kabisa kufuata ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waambiwa kabla hata hajapewa utumi, watu walikuwa wakimjua as-sadiqul amin, mkweli, mwaminifu, sifa mzuri mzuri zote alipambika nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya miaka kwamba ana miaka 8, babu yake pia tayari yeye vifo vitatu, babake alikufa, mamake amekufa na babu yake pia amekufa. Ni mfano wa kijana yatima aliolelewa kiumaskini. Alipokuwa Maka walikuwa wana ada kwamba watoto hupelekwa.
Kunyonyeshwa. Walikuja wanawake walikuwa wakija kutafuta vijana wa kuwanyonyesha, vijana matajiri. Kila mmoja alipata, kila mmoja alipata, kila mmoja aliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, maskini babake akufa, mamake akufa, babu yake, mtoto maskini, kila mmoja akamwacha mpaka akabakia Sayyidatina Halima Saadia. Yeye mwenyewe alikuja, yeye mwenyewe hana nguvu hivyo, maziwa hayamtoki hata ya kumtosheza mtoto wake, kipunda chake alikuja nacho hakina nguvu. Basi ikabidi sema watu waliochukua wote watoto matajiri, basi abakie huyu, acha niende na yeye, fadhali niende tu na yeye na mimi. Waambiwa wale walikwenda wakatangulia wakaenda mbele, lakini kumchukua tu kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtia baraka, maziwa yakamtiririka kumtosha yeye, mtoto wake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mnyama wake akapata nguvu kuwapita kule kabisa kwenda mpaka huko, na alisema baraka na neema zimeenea kabisa kwao kwa kupatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupitia sira yake kwa haraka, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufikisha miaka 12, miaka 8 ami yake Abu Talib. Abu Talib Sayyidina Ali babake alimchukua akawa ni mwenye kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ndugu yake babake, mwenye kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alikuwa mtu mzima, alikuwa mtu mzima mpaka akamwozesha Abu Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 25, mara miaka 12, Abu Talib ami yake alimchukua Sham, upande wa Syria ama Jordan, upande huyo, kwenda kibiashara kumfundisha. Kwenda kule alikwenda na yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam akifika miaka 25 amepata kazi, na kazi hiyo alipewa na Sayyidatuna Khadija bint Khuwailid. Alipopewa hiyo kazi akaenda akafanya biashara, akafanya kazi vizuri. Kuna mengi yalionekana tulieleza, na akawa ameonyesha uaminifu wake na faida nyingi alizozileta Sayyidatuna Khadija. Akampenda, alimpenda na alikuwa mwanamke tajiri mzuri, yuwapendwa na watu, kila mmoja atamani kumwoa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibahatika, Sayyidatuna Khadija alimtuma rafiki yake kumuuliza, je, utakubali kumwoa Khadija? Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi maskini hivi na yeye tajiri hivyo, bosi wangu, alikuwa ni bosi wake, yeye ni employee wake, bosi wangu ni muoe, ataka mimi nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni njia ya kumfungulia mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahi hapo hapo, na hapo alikuwa miaka 25. 25 Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kumuoa Sayyidatuna Khadija. Na funzo moja muhimu sana ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Sayyidatuna Khadija alikuwa na miaka 40. Leo wewe ukaonekana kwamba ni kijana mzuri, waambiwa Sayyidina Yusuf, Nabiullah Yusuf alivyokuwa mzuri, wanawake wakachukua nini, akawa wajikatakata mikono kumwangalia yeye, wamfikiria ni malaika, wajikatakata mikono hata wana habari, kuona tu ni madamu. Waambiwa nusu tu ya sura za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mmoja kwenye masahaba zake alisema, mimi namwangalia mwezi, namwangalia uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namwangalia nani anaung'ara zaidi, ni ule mwezi ama ni uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Napeleka narudi, namwangalia, nikaamua kwamba ni uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio unang'ara zaidi. Sayyidatuna Khadija akawa mwenye kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo alipokuwa ni maskini, alam yajidka yatiman, kwenye sura Duha Mwenyezi Mungu hajakupata wewe yatiman faawa, akupeleka kutolea watu wenye kuangalia kukulea mpaka kufikisha. Wawajadaka dhallan fahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amemuoa Sayyidatina Khadija karibu kufikisha miaka 40, akienda gharu Hira kwenye cave, akiingia ndani akikaa kumzingatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na kuangalia mambo na kuangalia mbingu, akienda muda mrefu kabisa kuona pale kuna miungu karibu 360, kila mmoja ana mungu wake, hawa kabila fulani wana mungu wao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiwa hakumsujudia Mwenyezi Mungu alimhifadhi, hakusujudia yale masanamu wala kufanya machafu wala na machafu yote yalikuwa yameelea hapo. Akaenda kwenye gharu Hira akizingatia, ndiyo mpaka alikutana na Sayyidina Jibril. Lakini kabla hapo alipokuwa miaka 35 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwenye Al-Kaaba, na watu walikuwa wanasumbuana ile jiwe la Hajarul Aswad, nani ataliweka? Walipokuwa wameijenga tena Al-Kaaba vizuri, nani ataliweka jiwe kupata sharaf ya kuliweka jiwe la Hajarul Aswad? Wanapoweka kichwa chao watu, ile jiwe lilitoka peponi, nani ataliweka? Kila mmoja watu kusumbuana, atakuteta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akuja kwa hikma zake, akaambia watu, wekeni kitambara kikubwa chini, liwekeni hilo jiwe, kila mmoja, kila kabila walibebe, wapate ile sharaf, kila mmoja, huyo shika hapa, huyo hapa, huyo hapa, likifika juu mimi nitachukua nilibandike. Watu wakawa ameona ni kwamba ni idea nzuri kwa watu wapigane, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na Habibu Rahmani sallallahu alaihi wasallam yuko akifika miaka 40, tutapitia haraka, yuko kwenye gharu Hira, mara akamuona Sayyidina Jibril aliingia pale. Alikuwa akienda peke yake kwenye majabali. Leo wewe waambiwa na jua lote liliyoko pale, tembea Makka, utatembea utatembea mpaka ufike kwenye jabali kama hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akibeba chakula chake, akikaa pale muda mrefu kumzingatia tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara kumuona Sayyidina Jibril kumwambia iqra, qala ma ana biqari'in, soma, mimi sijui kusoma. Moja kwenye miujiza mikubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba hajui kuandika wala kusoma. Kuandika hajui, nabiyun ummi, ni mtu ambaye hajui kuandika wala ukampa hivi kusoma. Mimi kwa mimi na wewe kuwa hivyo ni ujinga, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sharaf, ni sharaf. Mwenyezi Mungu ataka kuwaonyesha wale wasije wakawa wanasema na walisema kwamba ametunga tunga mwenyewe. Atatunga vipi kwa mwenyewe hata kuandika hajui? Mwenyezi Mungu atakuonyesha ikiwa yeye mwenyewe kusoma hajui, lakini alitoa maneno na alikuja na Qur'ani yafasiriwa mpaka leo bado. Hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake ni jamia, aweza kusema neno moja tu watu wakaandika kitabu kizima, vile maneno yake mazito, si kwamba ati ni mjinga hajui wala la la la, ni sharaf. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno na hadithi na lugha alizotumia ni ajabu, mpaka leo wanazuoni anajaribu na bado hawajafika. Alhamdulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa hiyo risala ya miaka 40 akija, alitoka pale kumwambia ma ana biqari, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Akaja nayo nyumbani, akaendelea risala ikaendelea miaka miaka, wakasilimu kina Sayyidina Uthman, wakasilimu kina Sayyidina Abu Bakr, wakasilimu kina Sayyidina Umar. Kwa kisa kirefu kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata watu kuanza kumfuata polepole. Walikuwa wakifanya vikao zao kwenye Darul Arqam kisiri kabisa, na baada ya hapo aliposilimu Sayyidina Umar, walimtoa makafiri wakampanga kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa ni simba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukuza Uislamu kupitia Sayyidina Umar ama Amr ibn Hisham, Abu Jahl alioitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Jahl. Sayyidina Umar akasilimu. Ndio Sayyidina Umar mara kwanza kusilimu kwake ndio kudhihiri Uislamu. Wale wakijificha ficha na twendeni kwenye Al-Kaaba tusali kule, mtu mwanamume asimame tuni, ndio ukadhihiri.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea hivyo. Mwaka wa saba, challenge kubwa, mwaka wa saba walivyoandikishana Waarabu pale, wakaandikishana makafiri kwamba tufanye boycott, tusioe kwao, tusioe wala hatuoe, tusiwauzie wala tusinunue, tusizungumze na wao, tuwakate tuwa kabisa kabisa, sanctions. Wakawakata kabisa, wakawa wako Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Wewe imagine, waenda dukani kununua maziwa ya mtoto huuziwi, waenda kununua chakula huuziwi, na hivyo walikuwa na Madina. Maka ilikuwa si kubwa hivyo, kila mtu yamjua mwenzake ndogo, waenda kila mahali, huyu Muislamu usimuuzie. Wameshakubaliana, kumeshaandikishana, imebandikwa juu ya Kaaba kabisa maandikisho kwamba hatuwauzii, hatununui kwao, hatuzungumzi, hatufanyi biashara. Miaka 3 waambiwa masahaba mpaka wameanza kula manyasi, hakuna chakula, wengine wamekufa shida, mpaka Sayyidina Khadija ndio umri wake ulimalizika hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akapata shida kabisa, akawa kwa mwaka moja ndani alikuwa na ami yake Abu Talib akimlinda, kaambia wewe fanya utakachofanya, nenda kafikishe dawa yako, hakuna atakayekusimama mbele yako. Mara ghafla ami yake akafa, na mke wake ambao alikuwa akimpumbaza nyumbani Sayyidatuna Khadija, na yeye pia akafa. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam shida sasa Maka, nje akitoka hakuna mwenye kumlinda isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kumlinda, na ndani hakuna mwenye kumpumbaza. Sayyidatuna Khadija akufa. Sayyidatuna Khadija alimwachia watoto sita peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana mke mwingine. Alikaa na Sayyidatuna Khadija miaka 25. Miaka 25 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa 25 kumuoa, alipofika 50 ndio Sayyidatuna Khadija amekufa. Alimwachia watoto sita. In total alizaa watoto saba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim peke yake aliyomzaa kwa mke aliyotoka Masri, Egypt, Maria al-Qibtiyya. Ama wengine sita aliwazaa watoto wa kike wanne, wa kiume ni watatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim, Abdullah na Qasim na Fatima, Umm Kalthum, Ruqayya na Zainab. Hawa ndio watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufiliwa na mke wake na ami yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitafuta njia nyingine kufanya da'wa, akaona mambo yamekuwa magumu, shida, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Taif, na watu wa Taif ndio wamemkata zaidi. Huyo Mungu wako alikosa mtu kweli, akatafuta mtu maskini kama wewe na sisi tuko mtu, akawa wamemtesa na kutusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na basi akamwambia sawa, niacheni niende zangu. Wakawa wenye kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka madamu kumtiririka Habibu Rahmani sallallahu alaihi wasallam. Kutoka hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa watu wa Maka wamekukataa, watu wa Taif wamekukataa, shida, wacha tukupumbaze, tukuonyeshe kwamba wewe wapendwa. Akachukuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Sayyidina Jibril, kuchukuliwa kupelekwa al-Isra wal Mi'raj. Akapelekwa kuona malaika. Alipopelekwa kwenye Mi'raj Baitul Maqdis, mitume yote aliletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mitume yote, kila mmoja amesimama, ni kama swala imekimiwa, nani ataingia, nani mwenye daraja, mitume yote leo asimame mbele yao. Sayyidina Jibril akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ingia leo ni mahali pako. Akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasalisha mitume wote, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa mpaka mbinguni kupatiwa swala tunayosali sasa hii, alipatiwa, akapelekwa peponi, akapelekwa motoni kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliona, akakutana na mambo mengi, na akaona vile anavyotukuzwa na mitume na malaika. Shida kubwa ni kwamba asubuhi alipoamka akaambia, sasa nenda kawapelekea haya mambo swala, waeleze safari yako na kila kitu.
Asubuhi kutana na kutana na Abu Jahl, kuna chochote kuja nacho wewe mwandazima na kila siku kuuzwa mengine. Ambia leo kiko nini? Nimetoka hapa Baitul Maqdis, hapa nini Baitul Haram Maka mpaka Baitul Maqdis, na haya yamefika tena. Sisi wenda miezi miwili na tukarudi, wewe umekwenda usiku huo huo na ukarudi. Tukikuitia watu, nikikimbia kuwaita watu nikusanyishe maneno haya, utarejelea haya? Kaambia walete, walete. Akawaleta na Mtume SAW alaihi wasallam akaeleza vile vile, hata alikuwa hakuambia mambo ya swala na nini. Waliposikia hivyo, huyo rafiki yako anakusapoti Abubakar, tukimwambia utamweleza haya, mwambie ni Abubakar walikwenda. Akamwambia bwana mkubwa alikuja na mengine sasa mazito kabisa, si wewe muamini kila kitu, amekuja na mazito kabisa. Nini alisemaje? Alisema kwamba alikwenda Baitul Maqdis leo leo na akarudi. Akasema mimi namwamini mambo makubwa zaidi kushinda hayo. Kweli alisema, kama asema basi nimemwamini mimi. Alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza, akamwambia nimekwenda nikapelekwa mpaka mbinguni, nikapatiwa sala, nikaja nazo. Amezungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaleta sala. Sema Abubakar akamwamini yote, akamwambia sadaqta ya Rasulullah, yote uliyosema ni kweli. Ndio akaitwa Siddiq Sayyidina Abubakar. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kueneza dawa, kueneza. Alipofikisha miaka 13 Madina, Maka imekuwa shida kabisa kufanya dawa, akawa mwenye kuamrisha masahaba kwenda Madina. Madina akafanya kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10. Hapo ndipo saumu imeletwa baada ya kwamba amepata sala, haji imeletwa, zaka zimeletwa, zote akiwa Madina. Na zilitokea ghazwatu Badr, ghazwatu Uhud, na watu waliingia kuingia kwenye Uislamu kwa wingi kwa wingi. Na ikifika huyo karibu mwaka mwisho wa Mtume, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, alikuja na jeshi kubwa sana. Alikuja kwenye Fathu Makkah, alikuja na jeshi takriban 10,000. Watu wa Makka walioua masahaba, wakawanyang'anya majumba zao, wakafanya vituko na wakafanya ni marefugee kwenye mji wao. Refugee normally wewe ni hapa imetoka shida ukimbia Tanzania, kumbe wamekuwa refugee in their own country. Hapo kwenye mji wao wakawa wamekwenda Madina. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akawazingira wale watu wa Maka, hawana tena nguvu, nguvu ni zake. Alikuja na jeshi kubwa na nini, aliona hapa leo atatulipiza huyu, tumemalizika sisi. Na akauliza very simple question, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, mulo tutenda mkatufanya yote, leo mwadhania tutafanya vipi na sisi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, tumewasamehe sisi, tumewasamehe mali yetu, majumba yetu, manini, kila kitu, lakini dini yetu ni ya mapenzi na kusameheana. Walipoona wengine wakasilimu, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Idha jaa nasrullahi wal fath, nusra Mwenyezi Mungu ikipatikana na fathu Makka, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ulipokuwa pata shida watu moja moja kuingia kwenye Uislamu, ukianza kuona makabila na makabila waje kuingia kwenye Uislamu, ujue kwamba safari ya kuondoka ni karibu. Fasabbih bihamdi rabbika, hapo sasa mtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kwamba yeye mitihani ya ajabu, wewe ukiwa unapata shida, basi mwangalie shida za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifiliwa na babake akafanya subra, akapata tu tayari yeye hana babake. Akifiliwa na mamake, alifiliwa na babu yake, alifiliwa na huyo ami yake aliyomlea, akafiliwa na mke wake, akawa mwenye kufiliwa na watoto wake sita. Aliyobakia peke yake mtoto wake kwenye wale watoto wake saba ni Sayyidatuna Fatima peke yake.
Wewe nenda mzazi, zika mtoto, maliza, nenda tena zika mtoto wako. Ambiwa maumivu zaidi kwa mzazi ni kwenda kumzika mtoto wake. Akazika watoto wake sita Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mitihani yote, lakini hata siku moja hakuwa mwenye kucomplain wala kulia wala nini, aliendelea. Alhamdulillah, kwa miaka 23 alibadilisha dunia mzima. Leo ndio nuru ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio imekufika wewe. Watu walikuwa wakiabudu majiwe, masanamu, jua na lingine, kama si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taufiki yake kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo Mwenyezi Mungu ndio anajua tungekuwa tunaabudu nini sisi. Lakini neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba alisema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukutumiliza wewe Muhammad kukuwa ni rahma kwa watu. Kwa ufupi, alipofika miaka 63 Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya watu wengi kusilimu, alianza yeye na mke wake tu Khadija, kuondoka kwake duniani, waambiwa alifikisha 124,000 takriban, ama 120,000 na masahaba, watu waliosilimu kwa miaka michache, na wote wakawa ni wenye kusilimisha na kueneza Uislamu. Ulienea dunia mzima, kila mahali umefika, huku kwetu Afrika umefika, Europe umefika, na utafika. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Uislamu utafika mahali popote jua linafika, na Uislamu utafika, itaingia kila nyumba, itaingia kila mahali. Sasa wewe wabeba mobile, upende usipende, Qur'ani iko ndani, ni wewe tu kutaka kuidownload, iko ndani pale, ndani ya nyumba yako, upende usipende wewe. Sasa alhamdulillah, leo baada ya kufika miaka 63 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka 23, 40 mpaka 23, mengine 63, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa mgonjwa kwa muda mchache akawa mwenye kufa. Na kufa ni yangu na wewe na kila mmoja. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku yake ilifika, na mimi na wewe ndugu yangu, hakuna mahali pa kukimbilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifika siku yake, akafa Madina, akazikwa Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alizikwa ndani ya rumu ya bibi yake Sayyidatuna Aisha. Hapo hapo alipokufa kitandani kikaondolewa, hapo ndio kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijambi almasjid, ubavuni wa msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapo ndio ufupi wa sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo suala, limadha nuhibbuhu? Sasa sisi kwa nini twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alama gani kwamba kuonyesha kweli wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukimpenda utapata kitu gani? Leo tumeona attacks ama maneno wanaobandikizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumchora kwa vibaya wanaofanya, lakini hawajui kwamba kila wakidara mambo ni kama nyuki, wakimdara moja pup, zingine zinakimbia kuzipata, kuziregesha tena ni mtihani. 2001 ilipotokea ile 9/11, hapo walianza wakawasingizia Waislamu mambo mengine, wakafanya na manini na nini na nini. Kwa sababu ya hiyo walisilimu watu wengi kabisa, walisilimu watu wengi. Watu siku hizi wajinga, mtu utakwenda kwenye media utaleta, utafanya, utanini, kila kitu. Mtu anakaa mwenyewe anakwenda kusoma. Watu walisoma, sema hawa wanatuambia hivi na hivi, wacha tuende tusome tuone ukweli. Na hakuna atakayemsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukweli kutaka kumwelewa na akaona sifa zake nzuri za kusamehe, za ukarimu, za ukweli, za kila mazuri, kushindwa ni kusilimu tu, una njia. Walisilimu wengi, walisilimu, na leo waambiwa hayo hayo walihadara wakadara ni kama nyuki. Sasa hivi tu kusema hayo tayari kuna watu wanasilimu. Sasa ni kazi yangu mimi na wewe kuwaeleza watu ukweli wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio mtume wetu, namna ya kutukuza. Kwa nini tunampenda? Mwanzo la muhimu kujua kwamba jambo lolote ama Yoyote anaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ya kupasa kumpenda. Yoyote anaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wajibu kwako wewe kumpenda. Mahali popote ilipotukuzwa na Mwenyezi Mungu lazima uitukuze. Zama zozote zilizotukuzwa na Mwenyezi Mungu lazima uzitukuze. Ramadhani huwezi kufanya kama siku nyingine, ilitukuzwa na Allah. Maka huwezi kufanya kama mahali pengine ukafanya mambo ya machafu na manini, ilitukuzwa na Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipendwa na Allah, ya kupasa wewe kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uzuri ni kwamba hakuna utamu wa mapenzi kama yule unayompenda na yeye akupende. Mapenzi ni two way. Wewe ukimpenda mtoto wako, ikiwa yeye wakuchukia hakuna raha. Ukimpenda mke wako, yeye wakuchukia hakuna raha. Uko na ndugu yako Muislamu, mwafanya biashara, wewe wampenda, yeye hakupendi, hakuna raha. Lakini ikawa wewe na mke wako mwapendana, neema. Vijana wanapendana, neema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna raha zaidi kwamba wewe ukimpenda kujua pia na yeye akupenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kutupenda hata kabla hatujazaliwa. Sallallahu alaihi wasallam alikuwa, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wardah, alisema wadadtu anni laqitu ikhwani, nimetamani sana kukutana na ndugu zangu. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, awalasna ikhwanuka ya Rasulullah, je, sisi si ndugu zako? Watamani kukutana na ndugu zako, sisi si ndugu zako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, walakin ikhwani alladhina amanu bi walam yarawni, wale ndugu zangu na watamani na wapenda ni wale ambao watakuwa watakuja kuniamini hata kuniona hawakuniona. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuanza yeye kutupenda sisi, kumpenda yale mapenzi yanakuwa ni mazuri zaidi, ni matamu ikiwa ni both way. Kaifa nuhibbuhu, namna gani tunaweza kupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mambo matatu. Ya kwanza, kupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam bilqalb, kwa moyo wako, tutakuja kueleza. Ya pili billisan, kumpenda kwa ulimi wako. Ya tatu biljawarih, mwili mzima kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utampenda vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa moyo wako? Ni kwamba una mapenzi na unamtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani wewe umeamrishwa na imani yako imeshikanishwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imani yako haiwi complete. La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Watu wote mpaka umpende Mtume, mtangulize kuliko babako na mamako na watoto wako na kila kitu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpenda kwa moyo wako, ujaze mapenzi. Utajaza vipi ndugu yangu? Ni mpaka umsome, umwelewe, uone sacrifice alizofanya kwa ajili yangu mimi na wewe, alivyopigwa akaumizwa mpaka meno yake yalivunjika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijitia kwenye makhatari, kwenye hijra ya kwenda Maka, kutoka Maka kwenda Madina, kwenye makhatari. Watu wa makafiri wasema mwenye kuleta kichwa chake ana ngamia 100, mwenye kutuambia tu yuko wapi ngamia 100 yazipata. Lakini kwenye hatari zote Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea, alipata offers. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuja makafiri kwa yeye wakamwambia, ewe Muhammad, ikiwa wewe wataka cheo tutakufanya mkubwa wetu, ikiwa ni pesa tutakuchangia tukufanye tajiri, ikiwa wafanya haya yote wataka tu wewe watu wakujua, wataka mwanamke, tutakutafutia ule mzuri tukuozeshe, wacha haya mambo. Ambaye siwachi kabisa. Alijua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa njia ya haki na kutaka kuokoa ulimwengu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni lilalamin. Ndio moja kwenye mapresident alikuwa ameamua akasema, mimi.
Yangu ni Uislamu. Sasa kuna hawa wengine wasiokuwa Waislamu, mimi naona afadhali nitawaua, niwaue tu. Yaani si wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanafanya machafu, wanafanya haya na yale, mimi niende niwaue, niwamalize basi. Akaenda kutafuta fatwa kwa mashekhe. Akamwambia, mimi naona mimi hawa si maasi Mwenyezi Mungu wanafanya, wanapata rahma zote na maasi Mungu, mimi naona tu wamalizwe tu na nini. Akamwambia, mimi sina ilmu ya kutosha kupatia fatwa kama hiyo, nenda kwa mwingine. Akaenda kwa mwingine mpaka akaenda kwa shekhe mkuu. Akamwambia, shekhe bwana, mimi nataka fatwa unipe, hawa wengine ni nini mkubwa, niamrishe wamalizwe, tubakie watu wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Akamwambia makubwa hayo, lakini wacha tuangalie. Akisimama shekhe akamwambia, wacha, lakini wakati ya sala umefika, tusali mwanzo. Shekhe akasimama kusoma hivi, akamwambia alhamdulillahi rabbil muslimin. Huyu akasema rabbul alamin, rabbul muslimin. Shekhe akamwambia rabb, akamwambia Mwenyezi Mungu, Mungu wa walimwengu wote, watu wote. Akamwambia almuslimin. Sasa akamwambia wewe mwenyewe ulini, basi ansa yako iko hapo hapo, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mkubwa wako na yeye ni rabbul alamin. Wewe kwa nini unataka kuwa rabbul muslimin peke yake? Hauwezi. Dini yetu haiendi hivi. Wewe si kwamba wampenda Mwenyezi Mungu ndio amaliza watu, la, dini yetu ni ya mapenzi na heshima, kutaka kuwaleta wale kwenye njia ya haki. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpenda kwa moyo ni kujaza mapenzi, na namna ya kujaza mapenzi ni kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukamwelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukamwelewa amekufanyia nini mpaka na wewe dini ikupate, na huko mbele ya kungojea Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama tutakuja kueleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpenda kwa ulimi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kueleza watu zile sifa zake mzuri, kufanyia da'wa ulimi wako na muujizati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujaza watu mapenzi ya Mtume ndani ya moyo wao. Ni namna ya kutumia ulimi wako kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama biljawari, mwili mzima ni kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akivaa vipi? Alikuwa akitembea vipi? Alikuwa akila vipi? Akila na mkono kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia vipi chooni? Akilala vipi? Kuzifuata zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alama ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuonyeshe mifano ya masahaba waliompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya hapo, mwanzo tuangalie kwa nini tumpenda. Ya kwanza ni kwamba yeye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu na wewe lazima umpende. Ya pili, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa zile rahma zake na uzuri wake na aliyotufanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tupende zile rahma alizokuwa nazo. Akilia mara ngapi yaonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalia, akiulizwa una nini ummati wangu, una nini ya Rasul, ummati ummati, analia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ametulilia mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya kupenda kuna huko mbele tunaambiwa yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Tunaambiwa yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi, wa siku wazazi wako wenyewe watakukimbia. Siku hiyo mitumi wote watakuwa kwenye nini jukwaa, watu mitumi yote wameketi kwenye viti zao, utaonekana kiti cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, hakiko na mwenyewe. Na Mtume kumbe yaenda mbio kufanya shifaa ya umati wake, yaenda mbio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya watu kuenda mitume yote kuanzia Adam kwa Nabiullah Nuh, Ibrahim, Musa, Isa na wote waseme waogopa siku kama hiyo, nafsi nafsi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme ummati ummati, leo umma wangu, aende amsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo shida zote jua walioambiwa wewe kama leo.
Asimame hapo amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aqim saa ya Allah, bas tuanze kuhesabiwa watu, watu wahesabiwe, wema wapelekwe moto peponi, wabaya motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapumziki, yuenda mbio kwenye mizani, yuko pale yuomba Mwenyezi Mungu. Kwenye sirat watu lazima wavuke ile briji ya kwenda peponi. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Hapo alisema kila mmoja hiyo biriji lazima ipite. Chini ya biriji kuna moto wa jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam awe yuko hapo, wewe aona moja kwa macho yake wapanda tayari wamwombee Mwenyezi Mungu, Allahumma sallim, Allahumma sallim, ya Allah, mpe salama, mpe salama. Na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mustajabu, akuombee Mtume sallallahu alaihi wasallam shifaa, yuko mbele na raha zote na pepo. Mtu wa kwanza kufungulia mlango ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hana hamu ya kukimbia kwenda kustarehe. Yuangalia, mimi umati wangu utakuwa vipi? Mimi na wewe tutakuwa vipi? Hali yetu itakuwa vipi? Aende motoni awatoe, ambiwe nenda kawatoe, awatoe. Ya Allah, bado nenda kawatoe wengine, mpaka mtu yoyote aliyosema la ilaha illa Allah hata mara moja, nenda kamtoe. Ahakikishe Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapeleka peponi, ndio apate kupumzika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twampenda kwa ajili ni rahmatan lil alamin, si kwa wanadamu peke yake, si kwa majini, mpaka wanyama walikuwa wakija kumlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ngamia moja alikuwa amekuja kumlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walivyokuwa wenyewe anawaadhibu, hawamlishi, hawamfanyi na kila kitu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yamsikiza malalamiko yake na yomtolea haki zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunampenda kwa ajili Mwenyezi Mungu yuwalinda umati wake wakati alipokuwa yeye ama mpaka leo Mtume sallallahu alaihi wasallam na adhabu, ma kana Allahu liyu'adhibahum anta fihi, wewe uko na wao adhabu haiwashukii. Walikuwa wakilindwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitupenda yeye, alitutamani kukutana na sisi. Lazima na sisi tubadilishe yale mapenzi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa zile shida, matatizo, kupigwa, kufanywa kwa ajili yako mimi na wewe, kutuletea dini ya haki. Lazima na sisi tupende. Leo sababu kubwa ya sisi kwenda peponi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam twampenda kwa zile dua alikuwa akituombea sisi. Sayyidatuna Aisha alisema, nimekaa nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko amejawa na furaha, namuona hali yake mzuri, nikasema wacha nipatilize. Akasema, nikamwambia ya Rasulullah, ud'u li Allah, niombe na mimi Mwenyezi Mungu. Amejua kwamba Mtume dua zake ni mustajabu, akamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye dua aliyomwombea, Allahumma ighfir li Aisha ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akhkhar, madhambi ya Aisha Allah msamehe yalopita na yatakayokuja msamehe. Si tu hayo, wama asarrat wa ma a'lanat, na dhambi yoyote aliyofanya Aisha kwa siri ama amefanya wazi wazi, ya Allah nakuomba msamehe. Fadhahikat Aisha, Sayyidatuna Aisha akafurahi, akacheka, akaona kwamba dua mzuri aliombewa, madhambi yaliyotangulia usamehewe, madhambi yatakayokuja usamehewe, na ya siri na yote uliyofanya usamehewe. Akafurahi, akawa amejawa na furaha. Sayyidatuna Aisha akasema, nilipokuwa nimejawa na furaha mpaka nikawa nimeangukia kwa mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa furaha nyingi. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ayasuruka duai Aisha, kwani hii dua yangu ya kufurahisha wewe? Akamwambia Sayyidatuna Aisha, wamali la yasuruni duauka, kwa nini isinifurahishe mimi dua kama hii yako? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitupenda. Faqala sallallahu alaihi wasallam, wallahi, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Dua ya nini? Masamehe madhambi yaliyotangulia, madhambi yanayokuja, madhambi uliyofanya kwa siri, Madhambi uliyofanya ikiwaziwazi usamehewe na Mwenyezi Mungu. Kasema kwamba Aisha, ikiwa wewe dua kama hiyo imekufurahisha, wallahi innaha la duai li ummati fi kulli salati, mimi hiyo ni dua ya umati wangu wote, kila sala naombea. Allahu akbar! Itakuwaje sisi tusimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam? Itakuwaje tusimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alama za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam si kudai tu kwamba wampenda, ni kumpenda kwa kauli, kumpenda kwa vitendo. Huwezi tu kusema mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wanasema zina alama. Ujiangalie ikiwa wewe huko unazo hizi alama, ikiwa huna, uko mbali na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza, imtithalu amrihi wajtinabu nahi, mafundisho ama maamrisho aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yafanya na wakambali na yale aliyekataza, ni alama kwamba kweli wampenda. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, yoyote unampenda unamtii, hutaki kumudhi. Na kwanza alama ni mafundisho yake. Umeamrishwa swala, waziswali; umeamrishwa nyakati zake, wafanya; umeamrishwa kitu fulani usifanye, ufanye. Ni alama kwamba wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alama ya pili, ittiba'u sunnatihi sharifa, kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutaka kujua akilala vipi, akitembea vipi. Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma waambiwa Sayyidina Aisha alivyokuwa akipenda kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akiangalia Mtume kaenda Madina, kutoka Madina kwenda Maka, akisimama mti fulani kuswali hapa na yeye akiswali hapo, farasi wa Mtume alianza kuzunguka zunguka hivi tu, anasema na yeye alipokuwa akifika pale akimzungusha zungusha tu kwa ajili Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivi, alivyokuwa akipenda na kupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badhlu lmali wan nafsi daf'an li rasulillah, kutumia mali yako, kutumia nguvu zako kwamba kumeneza, kueleza watu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nasru sunnatihi, kueleza watu, kufundisha watu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ta'dhimu nabii sallallahu alaihi wasallam, kumtukuza watu, kujua na kumuona mtume wetu ana heshima. Leo wewe la kwanza baada ya watu kufanya hayo yote ni kupatiliza sasa, tufanye dawa, tuwaeleze watu mtume wetu ni hivi, wajue ukweli, sambaza nini dawa, wapate kuona. Ndio wao wazungu wanasema they have scored an own goal. Wakifanya haya mambo wamejitia own goal moja tu, wengine ukimbia kusilimu, atakwenda atamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi watakwenda wamejitia own goal. Yeye si alifanya hayo kutaka mara nyingine waambie wewe wamtukana mtu, kumbe wajitukana wewe. Hawezi akamtukana Mtume akamteremshia daraja, atazidi daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanda juu, watazidi wale wale watu kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio moja Mswedish mzungu alisema, alikuja Zanzibar, wakafungua mahali kanisa, wakawa wako tayari kulisha watu, watoto na familia zao, kuwasomesha, kuwanunulia chakula na kila kitu, wataka kuwavuta kwenye dini yao ya Christianity. Sema huyu ni Mswedish afungua hizi ni kutoa hizi habari nini, habari kama hizi. Sema tumefungua, twaenda mbio, tumekutana na wale nini wako pale, twaenda tuwachukua wale familia ambazo hawana uwezo na nini, tuwachukua na vijana zao, tuwawalisha, tuwafanya, tuwapatie kila kitu, kutaka kuwaleta kwenye Christianity. Wakifika jioni waenda kwenye Uislamu, waja kuwafanya nini jioni waenda. Sema mpaka nikakaa nikajiuliza, mimi ni vipi? Mbona kule hakuna chochote, ni shida, ni njaa, ni nini kile, lakini mbona nakimbia tu kule, kuna utamu gani? Sema mimi nikaenda zangu Sweden, na hapa nilikuwa nimekutana na kadhaa ambao tulikuwa tunafanya kazi ni kutoka Tanzania. Nilikwenda kule nikafanya research mimi, nikaangalia kwa nini tunatumia mali yetu, tunatumia nguvu zetu kutaka kueleza dini yetu, na watu tayari wakinini wanarejea tu kule.
Kwa nini? Asema nilipofanya research nikamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikasoma Qur'ani ya kwanza, nikasema wacha nizipate mimi hizi nuru, nikasilimu. Baada ya hapo sema nikaregea, nikafanya dawa kuwasilimisha wale nilikuwa nikifanya na wao kazi, nikawasilimisha, kaambia ndugu zangu, mwataka ukweli ama urongo? Mwataka kupoteza pesa zenu? Kama ni ukweli mwataka, niko tayari niwaonyeshe, leteni. Akawaonyesha hivi, akaeleza sera Mtume, akaeleza haya, akawasilimisha wote. Leo ambiwa throughout Africa wanatembea kusilimisha watu, wanasilimisha watu leo. Kwa nini? Kwa zile akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'dhimu nabii sallallahu alaihi wasallam. Kila wakiona wakitaka kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutaka kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam ama daraja yake, huwa wanajitukana wenyewe kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamtukana vipi? Alitukanwa na makafiri, alitukanwa na wengine, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaendelea dini. Leo walianza watu wawili, 1.8 billion to 2 billion Waislamu throughout the world, na wanazidi kila siku leo, na kila wao wakianza kuwataka Uislamu ni opportunity kwa Waislamu kueleza dini, ni opportunity kwa watu wengine ambao hawakuona haki kuipata haki. Ni kwangu mimi na wewe kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kwenye mapenzi, kujipamba na zile akhlaqi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujipamba na akhlaqi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna zake. Nyingine kwenye alama kwamba wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna connection nzuri kabisa ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sirran wa jahran, iwe ni makusanyiko, iwe wewe wakaa na watoto wako sera, iwe mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaa vipi, wasimama vipi, wafanye kila kitu, kuonyesha kuleta zile akhlaqi nzuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kuonyesha kwamba maana ukimsalia tayari kuna malaika anazipeleka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila ukimsalia na yule atakayekuwa jirani zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi na mwenye kuwa amejipamba na akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni manzilan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, wale watakaokuwa na wapenda zaidi ni jirani zangu siku ya Kiyama ni wale watakaokuwa wanajipamba na akhlaqi nzuri. Tuwe tunamtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aone leo si walijaribu kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu dunia mzima waliamka, kuna wengine karibu milioni 400 sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hapa Kenya watu waenda mbio milioni 10 kumfikishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zawadi. Wacha wakudare, tutakuwa kama nyuki, kueneza mapenzi, kueneza mahaba, kueneza ukweli. Hatuko tayari kumpiga mtu, kumuumiza mtu, la. Zile zile akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wataka mabaya, lakini utaonyesha akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alitumilizwa ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Alama za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupenda na kumpenda yoyote ama chochote kilopendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni chakula, iwe ni nguo, akisimama vipi, akilala vipi, suna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alama za kumpenda ni kujipamba na akhlaqi zake. Ikiwa Mtume alikuwa hivi, wewe akhlaqi zako ni opposite. Alikuwa ni mkweli, wewe ni mrongo. Alikuwa ni mwadilifu, wewe ni dhalim. Alikuwa yuwafanya mazuri kwa umma, wewe watenda watu mabaya. Wewe huna alama za kwamba mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sadiqul amin. Matunda ya kumpenda, tulieleza sababu za kumpenda. Matunda gani utapata? Utapata faida gani kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya kwanza ni murafaqatahu fil janna. Ya kwanza kabisa, mwanzo hapa utapendwa na yeye. Ukiwa una akhlaqi nzuri utapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matunda makubwa ni kwamba almar'u ma'a man ahab, Siku ya Kiyama kila mmoja atakuwa na yule alikuwa akimpenda. Wewe uangalie kwenye sala zako, kwenye sunna zako, akitajwa Mtumi mahali watajwa Mtumi sallallahu alaihi wasallam, wamtukuza vipi Mtumi sallallahu alaihi wasallam, wafanyia kazi dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Mwenyezi Mungu vipi? Umwangalie Mtume kwenye maisha yako ni alama ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waambiwa Sayyidina Anas anasema tulipoisikia hadithi kama hii, maanake yuhsharu almar'u ma'a man ahab, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwamba kila mmoja atafufuliwa na yule akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas anasema tulifurahi kabisa, tulifurahi, maanake tunajua twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mapenzi ama matunda ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kuingia peponi, sababu ya kuingia peponi. Moja Arabi, Mtume yatoa darsa, akasimama akamwambia, mata saa, akuuliza hivi ya Rasulullah, hichi kiama ni lini? Akamwambia, madha a'dadta laha, uliandaa nini? Ulikiandalia kitu gani wewe hichi kiama? Akamwambia, la shay, sikuandalia chochote kiama, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, isipokuwa mimi nampenda Allah na nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala anta ma'a man ahbabta, siku ya kiyama utakuwa na yule ulikuwa ukimpenda. Matunda ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba utakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha insha Allah tuendelee kidogo, tuangalie masahaba waliompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na walimpenda vipi. Tuanze na kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Khadija, alivyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alimpenda, waambiwa akija Maka alikuwa akienda kuwekewa hema yake karibu na kaburini kwa Khadija, akichinjwa mbuzi kugawanya, sema hizi wapatia rafiki zake Khadija. Haya, Sayyidatuna Aisha sema sijaona nini kwa mke yote hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nilivyomwonea Khadija. Wivu, nikimwonea wivu na yeye amekufa. Kwani huyo mzee huyo na nini, mimi huku mzuri na hivi na hivi, kwani hakuna mke? Kama je, kuna mke isipokuwa Khadija? Khadija mimi aliniamini waliponikataa watu, alinipa chake watu waliponikataza, na mimi ni maskini. Khadija peke yake na Maria al-Qibtiyya alinizalia watoto mimi. Khadija ni Khadija. Khadija alitumwa Sayyidina Jibril kumtumia salamu, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfikishie salamu Khadija, mwambie kwamba Mwenyezi Mungu alikuandalia nyumba peponi. Khadija kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla wale wengine kupata kuambiwa kwamba minal mubashirina bil janna, wa kwanza Sayyidatuna Khadija, mwambie bashirha bibaitin fil janna, kwamba wewe Khadija, Mwenyezi Mungu ana appreciate sana kazi uliyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mali yake yote. Waambiwa mpaka siku za kufa Sayyidatuna Khadija takriban hana chochote, alimpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam yajidka yatiman faawa wajadaka dhallan fahada wajadaka ailan, alikupata fakiri huna chochote, faaghna, akakutajirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupatia kwa Sayyidatuna Khadija. Alikuwa tayari kutoa mali yake yote na maisha yake kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa pili alompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokuwa zile nyoyo wamezipamba na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa tayari kufa kwa ajili wamejua haki iko hapa na wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Bilal anaadhibiwa jabali. Leo wewe tembea bila viatu Saudia, najua liko hapo 45 degrees, miguu yako yenyewe utapata vidonda. Awekwe hivi, wamweke uchi, wachukue jabali wamweke juu yake, aendelee kusema ahadun ahad, ahadun ahad, peke yake ni Mwenyezi Mungu. Wanamwambia sema miungu yetu na hivi tukuache, akamwambia ahadun ahad, ni peke yake. Mpaka Waislamu basi useme tu hayatoki. Anaambia mimi mapenzi yako hayatoki, wanifanya atakavyonifanya. Sayyidina Bilal, Mtume alikufa sallallahu alaihi wasallam, alimjia kwenye usingizi wake akaambia, mbona Bilal umetukata muda mrefu, umekura na hukuja kututembelea muda mrefu.
Sayyidina Bilal akakimbia kutoka Suria Sham, akakimbia kumjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku yuadhini kutaja jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashindwa hata kuendelea. Masahaba msikiti mzima wakawa wanalia, alipoanza kulia, aliposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, halimtoki tena yale mapenzi. Sema mimi dunia mzima kila mahali alikumbushia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeshindwa mimi mahali patukufu kama Madina, nimeshindwa kuishi hapa mimi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, niwacheni niende nifanye dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wardahu wa karamallahu wajhahu anapatiwa option kwamba wewe utauawa, mimi hichi ni kitanda changu, maadui wamenituzingira, wataka kutuua, ukae kwa zile amana alivyokuwa mwaminifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukimbia na zile amana kukimbia, alimwacha mtoto wa ami yake Sayyidina Ali alomlea yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wewe lala wewe juu ya hiki kitanda. Angalia mapenzi, waweza kuuawa wewe, mimi nilale hapo niwe mimi, wewe ukimbie. Bwana wewe vizuri, wajipenda sana, maanake mimi ndio sifai, sio? Lakini akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, akalala pale, yuko tayari kutoa roho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam awe sahaba mwingine yuadhibiwa, yuwatiwa kwenye adhabu za ajabu, katwa katwa. Akaambia, watamani nafasi yako awe mtume, wewe tukuache? Mna wazimu mapenzi nao mimi kudungwa na miba, mimi siko tayari, mumalize mimi. Mtume alipo miba peke yake umdunge mimi pate salama yangu, siko tayari, munimalize mimi. Yale mapenzi waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wardah, Sayyidina Abu Bakr kwenye gharu Thawr walipokuwa wametoka mwanzo kwenye safari hiyo, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-suhba ya Rasulullah, nataka niwe na wewe kwenye safari hiyo pamoja. Akamwambia laka suhba, wewe wajua safari kwamba wa makafiri alitoa ngamia 100 kupatikana vichwa zenu kuuawa ama habari zenu, utake safari kama hiyo uende usafiri na mtu kama huyo ambao anatafuta kuuawa. Ni mapenzi ya ajabu. Si tu hayo, aliingia kwenye gharu Thauri na akabeba shali chake, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiingie mwanzo, kabla kwenye safari tu yobabaike sana Abubakar, mara yule kwa kushoto, mara kwa kulia, mara mbele. Una nini ya Abubakar? Kama nakuogopea wewe ya Rasulullah, kama kuja kitu shida yote nipate mimi. Akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla kuingia kwenye gharu Thaur, kuingia akamwambia usiingie ya Rasulullah, sije kama kuna kitu kitakuja kukuumiza, wacha nihakikishe niingie nisafishe uingie ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar akachukua tambara chake kata, kuna tundu mahali fulani, kuna tundu mahali fulani, kuna tundu mahali fulani, kikamalizika, bado kuna tundu, akajiweka yeye mwenyewe, akajiweka, akamweka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba apumzike juu ya mapaja yake kulala. Alilala. Angalia mapenzi ndugu zangu waliokuwa na masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar huku yuaumwa na nyoka. Allahu akbar! Leo sisi tulisema mara nyingi tukasikia nyoka msikitini tuta moja tuonekana. Sayyidina Abubakar yuaumwa na nyoka, hakujitingisha hata kidogo, machozi yamtoka yaende mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amke, kuna nini Abubakar? Akamwambia Rasulullah, naumwa mimi na nyoka ya Allah ya Rasulullah, lakini sikutaka kukuamsha wewe. Mapenzi aliyokuwa na Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wardah, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwombea akawa amepoa pale pale. Sahaba mwingine Rabi'a ibn Ka'b, tumalizie insha Allah, ni kijana ambao akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akihitaji maji, akifanya jana mdogo, akawa amemaliza kazi zake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara akakaa nje ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kumkuta pale, akamwambia Rabia, kuna nini? Ka'b, kuna nini? Mbona uko hapa Rabia? Akamwambia Rasulullah, nimeogopa usije ukawa na haja yoyote Ukakosa mtu wa kumtuma, afadhali uona nimebakia hapa mimi, nibakie hapa. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofurahishwa akasema, omba niambie, nikuombee jambo, nikuombee. Angalia, mwambie ataka nyumba, ataka watoto, ataka mke, ataka haya, ataka dunia, dunia zote. Manake zile nyoyo zimejengwa kumpenda Mtume na kupenda Allah na kujua kima ya akhira na kujua hii dunia ni kupita njia, haina thamani yoyote. Akamwambia, as'aluka murafaqataka fil janna, mimi nataka kuwa jirani na wewe peponi. Allahu akbar. Akamwambia nataka kuwa jirani na wewe peponi. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie basi wewe mwenye kusujudu sana. Kumalizia, Thauban sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana na Mtume amekonda kama mtu ana maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona, ya Thauban, una nini? Mbona nini ya kuudhi hivi, hali yako hivi? Akaambia, Rasulullah, kila nikikutamani mimi hukimbia huja, nikikutaka huyo nakimbia na kuona, lakini naogopa siku ya Kiyama daraja yako itakapokuwa juu kabisa na mitume na watu wengine, mimi nitakuwa sikufikia ya Rasulullah, yani huwa hizo stress za niua. Angalia, subhanallah, mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amelia kwa sababu yetu? Mara ngapi? Mara ngapi wewe ukakaa kweli kwa mapenzi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ukalia? Jiulize, utajua mapenzi yalikuwa na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akija kuulizwa una nini, akasema ummati, ummati. Sayyidina Jibril, una nini? Mungu akuuliza na Mungu anajua zaidi. Akamwambia hali ya umma yangu itakuwa vipi? Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mungu atakupa kwa umati wako mpaka uridhike. Mtume sallallahu alaihi wasallam yualia kwa sababu yetu. Kwa nini tusimpende? Mara ngapi ukakaa wewe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ukafikiria na mema alotufanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha nimsome, wacha nifanye time, wacha mahali kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam niweko, mahali za khairati, mahali kutangazwa Mtume na mimi nifanye. Leo ujiulize, nimefanya nini kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye akhlaqi zangu, kwenye nyumba zangu, kwenye nje kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuwateta sisi kwa sisi, huyu amtoa huyu kwenye dini, huyu ni mushrik, huyu ampeleka motoni, huyu amfanya hivi, huyu amfanya vile. Ni kama kuonyeshani hivyo namna ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe sharafa, tuwe twampenda, kuonyesha mapenzi kwa mtume wetu kwa vitendo zetu, kwa sunna zetu, kumsalia Mtume. Umepata chansi yoyote kwa mahali kwa tajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usikosekane. Uwe wafanya jambo lolote lamridhisha Allah, lamridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikosekane. Na Thauban kama huyo alikuwa anasikitishwa na hali hiyo kwamba siku ya Kiyama hatuwezi kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akateremsha aya ya kutufurahisha sote, akasema, waman yutii llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim ma'a an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, takuwa na wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. La mwisho kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliambiwa na Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kuna mapenzi zaidi pia, mapenzi zaidi ya wewe kumpenda mtume na mtume kupenda ni kupendwa na Mwenyezi Mungu pia. Utapendwa vipi? Kumpitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kupendwa na Allah mpaka unifuate mimi. Mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu atapenda insha Allah. Sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndefu sana, la muhimu ujiwekee time kusalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanafanya bidii kumkusanyia waliojaribu kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi si yetu kuwapiza wala kufanya, wacha Mwenyezi Mungu aongoze. Kuna wangapi? Kuna moja kwenye parliament ya Holland Alisema mimi kwenye parliament kazi yangu nilikuwa nikienda mbio, kwenda mbio ifanywe ban mambo ya hijabu, ukienda mbio Uislamu uvunjike, ikifanya hivi na hivi. Akasema mimi ni hakuna kitu nilikuwa nakichukia zaidi ama dini naichukia zaidi kama Islamu. Kuna mtu nilikuwa namchukia zaidi na kumtangaza kwa vibaya kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alisema nilikuwa ni mjinga, kumbe mimi nilikuwa hata naandika kitabu kabisa. Sema nilipokaa nikapata zile nuru za Mwenyezi Mungu, nikakaa kusoma, nikamwelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema hakuna mtu anayompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ninavyopenda. Namtangaza kwenye parliament, namtangaza kila mahali. Na yule yule Mswedish alisema nyinyi Waislamu mungejua njia na njama maadui wanafanyia kuvunja Uislamu, ingekuwa si dini ya haki, ingevunjika kitambo sana. Lakini tumejua tu kwamba mambo haya yanapelekwa na Mwenyezi Mungu. Ingekuwa ni nyinyi hamshikani, mnatukanana, mnafanyana na hivi na vile, ingekuwa hii dini kitambo. Sisi maadui ya Kiislamu wanatumia mapesa kulisha, kusomesha, kuvesha, kufanya, lakini sema twashindwa. Kuna kitu super power inayopeleka dini kama hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tutaihifadhi na itafika kila mahali. Alhamdulillah, kwa akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wengi walisilimu. Tuendelee kujipamba na akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujipamba na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba watu wakitukana na sisi tuendelee kuwatukana, kuua, kufanya, ni kuieneza. Wao wamejitia own goal, wakimwataki Mtume sallallahu alaihi wasallam wamejiataki wenyewe. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaze mioyo zetu na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusiondoke hapa duniani mpaka tumuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapokutana hapa msikitini kwa ajili ya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe imefika hii message insha Allah, tukutane na yeye fi jannati firdaus al-a'la, siku tukufu kama hii aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atutatulie shida zetu. Mwenyezi Mungu ajaze mapenzi baina yetu Waislamu, kupendana, kuonyesha picha nzuri baina ya Waislamu. Mwenyezi Mungu janga kama lililoko atuondolee, walioko majumbani shida na maradhi Mwenyezi Mungu awatatulie, wa wenye shida na hawana makazi Mwenyezi Mungu awafungulie, atufungulie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban.